Karibu kwa taarifa za biashara. Wakazi wa Isiolo sasa watapata afueni baada ya serikali kuzindua ujenzi wa uwanja wa ndege mjini humo. Rais Kibaki ameongoza uzinduzi huo ambao unalenga kurahisisha usafiri wa bidhaa eneo hilo. Victoria Amunga na mseto wa taarifa za biashara.
Rais Mwai Kibaki amezindua rasmi ukarabati wa uwanja wa ndege mjini Isiolo. Kulingana na Kibaki, ujenzi wa uwanja huu wa ndege utapiga jeki hatua za ustawi wa eneo hilo ambapo wenyeji hutegemea pakubwa ufugaji, utalii na kilimo kama kitega uchumi. Ujenzi wa uwanja huo pia unalenga kurahisisha usafirishaji wa bidhaa kutoka eneo hilo hadi katika masoko jirani. Vilevile inadhihirisha kujitolea kwa serikali kuimarisha miundo msingi humu nchini. Kwingineko, aliyekuwa meneja mkurugenzi wa kampuni ya CMC Holdings Bill Lay amejiondoa kwenye kampuni hiyo zaidi ya miezi miwili kabla ya wakati wake wa kustaafu. Lay ambaye alitarajiwa kustaafu mwishoni mwa mwezi Aprili ameondoka kwenye wadhifa huo kwa sababu zisizojulikana kwa sasa. Bodi ya usimamizi imemteua Mary Ngige kuwa kaimu meneja mkurugenzi kabla ya mrithi wa Lay kupatikana. Na bodi ya usimamizi wa kampuni ya East African Breweries Limited imemteua Martin Oduor kuwa mmoja wa wakurugenzi wa kampuni hiyo. Oduor amekuwa afisa mkuu mtendaji wa benki ya KCB kabla ya uteuzi huu. Aidha, Oduor amehudumu katika wadhifa wa katibu katika Wizara ya Fedha na Mipango. Victoria Amunga, KTN Biashara Leo.